Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Misa Mzawa wa Mzawa Media. Kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza hapa. Kuna baadhi ya mawaziri ambao waliondolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna wagombea wengine kutoka vyama vya siasa tofauti tofauti. Leo nitazungumzia chama kimoja tu ambacho ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na nitazungumza na aliyegombea urais mwaka 2020, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipambana na Magufuli katika uchaguzi mkuu mwaka 2020, lakini kilichotokea pale walishindwa na walikubali. Japo kuna mambo ambao wao wenyewe wanaelezea ni vitu ambavyo vilisababisha wao washindwe. Sasa lengo la kuja hapa ni kutaka kujua wamejipangaje tena kwa uchaguzi ujao mwaka 2025 na pia kwa kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Nitakuwa naye hapa, nitauliza baadhi ya maswali, lakini kama kuna swali ambao mimi nitafeli kuuliza, naomba usiwe mkimya mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, drop comment, andika comment pale. Baadaye kuna maswali ambayo tutayaweka kwa ajili ya kumuuliza mheshimiwa. Na samahani mheshimiwa, kuna tensheni ya kisiasa mpaka sasa kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025, lakini pia tuna uchaguzi wa serikali za mtaa Oktoba 2024. Je, kwa upande wako likoje hili?
Wewe mwenyewe umeniambia kuna tension ya kisiasa. Kwa hiyo jibu unalo, kweli kuna tension ya kisiasa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sijui itakuwa mwezi wa 10 au Novemba, lakini tunaenda katika mazingira yale yale yaliyofanya uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019 kuto kufanyika, kwa sababu CCM ya Magufuli ilifuta wagombea wote wa upinzani. Sasa taratibu zinazotumika kwenye uchaguzi wa mwaka ni zile zile, watakaosimamia ni wale wale, na kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba wanaandaa mchezo mchafu tena. Kwa hiyo kuna tension kweli.
Sawa, kwa yale ambayo nadhani yalitokea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2020, endapo yatajirudia kwa mwaka huu, unadhani ni nini ambacho kitatokea?
Watakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Watasababisha mambo ambayo hakuna mtu anataka yatokee.
Na nyie kama Chadema mmejipangaje kuelekea uchaguzi mwaka 2025 ili kupambana na Rais Samia Suluhu Hassan?
Ninaweza nikazungumzia chama changu peke yake. Wengine hao 20 na ngapi waliobaki, kila mmoja ajisemee. Sisi tunajiandaa kwa uchaguzi katika mazingira haya ambayo nimeyasema ya uwezekano mkubwa wa mchezo mchafu kufanyika, lakini tunajiandaa, tunafanya kazi kutafuta wagombea, kuhakikisha kwamba tunawagombea kila nafasi inayogombaniwa, kuandaa utaratibu wa kampeni, kwa tunajiandaa kwa mapambano.
Kwenye uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2020 ulikuwa ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho ni chama chako, na ulikuwa unamkabili Magufuli. Tunajua na ulikuwa na nguvu kubwa sana, ndio maana Watanzania waliitikia wito wako wa wewe kugombea kuwa urais. Je, swali langu ni kwamba ile nguvu ambayo ulikuwa nayo mwaka 2019 kwenye kampeni itakuwa ni sawa na nguvu utakayoitumia kwa kampeni za mwaka 2024?
Nilipokuwa na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa nina nguvu zile zile za miaka 52 na miaka 57, haziwezi kawa zile zile. Lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale.
Naam, kwa hiyo nia ya kugombea iko pale pale.
Iko pale pale, iko pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania, nitaitikia wito wa chama changu.
Lakini pia inasemekana kuna mvutano baina yako wewe na mwenyekiti wako wa chama Bwana Freeman Mbowe.
Na mnaelekea uchaguzi na hizi tofauti waga hazitakiwi sana kuwa na tofauti baina yenu mnavyokuwa mnaelekea uchaguzi mkuu. Hili limekaaje kwani?
Kwanza nafikiri hebu hili tulimalize kama linaweza kumalizwa, la mvutano wangu na mwenyekiti wangu. Mimi nimetangaza mara 100 au na ushee kwamba mimi sigombei wenyekiti wa chama. Nimesema hiyo mara nyingi sana. Huo mvutano uko wapi? Ni wa kutengenezwa tu na vyombo vya habari na wauliza maswali kama wewe. Hakuna mvutano. Kuna mwaka wa uchaguzi, kama kawaida ya uchaguzi, mwaka wa uchaguzi unakuwa na kelele nyingi. Usipokuwa na kelele nyingi, huo sio mwaka wa uchaguzi. Kama utaratibu wa uchaguzi hauleti kelele za kiuchaguzi, hicho ni chama mfu. Na chama chetu kinaishi. Na kwa hiyo kwenye masuala ya kelele za uchaguzi, za mwaka wa uchaguzi, lazima ziwepo. Lakini kusema kwamba mvutano ni maneno ya
Pangua pangua ya Samia Suluhu Hassan. Kupanguliwa kwa Nape pamoja na January Makamba ambao walikuwa ni mawaziri kupitia chama cha CCM, unadhani inaleta picha gani kwa CCM?
Panga pangua ya Samia haina tofauti na panga pangua ya Magufuli. Kwani Nape na Makamba huyu huyu hawakupanguliwa na Magufuli? Kulikuwa na ajabu. Kwa nini mnaona ajabu wakipanguliwa na nani na Samia? Alafu hivi Nape ana nguvu kiasi gani ndani ya CCM kwa kweli? Tuulizane ukweli. Au January Makamba. Kuna watu wanaishi kwa majina ya baba zao. Moses Nnauye, Yusuf Kanali, alikuwa na Kanali au Luteni? Luteni Yusuf Makamba. Wana wafalme hawa. Hayo majina hawajatengeneza wao. Wanaishi kwa majina ya baba zao. Kwa hiyo kusema kwamba kuna chochote hamna.
Kwa hiyo kwa sasa umekuja rasmi kuanza kampeni au ndo unaelekea mapumzikoni utakuja baadaye?
Nimetoka kwenye mapumziko ya mwezi mzima. Nilipata shida kidogo, nimeumwaumwa, lakini nimerudi, nimepona. Kwa tunajipanga kuingia barabarani.
Na taarifa zilizopo na ni za kweli, hizi ni kuhusu Peter Msigwa ambaye alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhamia chama pinzani yani CCM. Hili limekaaje kwa upande wako?
Kwanza juu ya mchungaji Msigwa kuhamia upinzani, kuhamia CCM. CCM ni wapinzani wetu. Kwa kuhamia upinzani wapinzani wetu. Mara zote anapoondoka kiongozi mkubwa ambaye amekaa kwenye kamati kuu miaka 10, amekuwa mwenyekiti wa kanda karibu miaka 10, amekuwa mbunge wa kuchaguliwa vipindi viwili, anapoondoka kwenye chama katika mazingira ya aina hii, lazima kuna kuwa na kelele. Isipokuwa kelele hivyo hiyo sio kawaida. Kwa kitu ambacho kelele za kuondoka kwa Msigwa, kwa kuzingatia nafasi yake na historia yake kwenye chama, ni kelele za kawaida kabisa. Ingekuwa ajabu kama zisinge kuwepo. Hilo la kwanza. La pili, ni lini, nikumbusheni, mimi nimesikumbuka, ni lini hawa wahamiaji wa CCM wameacha kutusema vibaya wanapokwenda kule? Ni lini? Navyokumbuka mie, miaka yote wakihama huwa wanatusema vibaya. Unanifahamu? Na ya Msigwa hayashangazi kabisa, kwa sababu hajahama kwa ugonjwa, hajahama kwa nini, amehama vibaya. La tatu, na hili nafikiri ni vizuri niliweke vizuri kidogo. Tuhuma kama hizo ambazo amezitoa katika mazingira haya, nimesema hizi tuhuma si kitu kigeni, lakini Shika kama majengo au mashamba, nimesikia zimeshika mashamba au nini, kutakuwa na nyaraka. Kama ni mali zinazohamishika kama pesa, akaunti, hizi vile vile zina nyaraka. Sasa pamoja na kwamba inabidi tuchukulie tahadhari hizi kelele za huyu ambaye ametuasi, ni muhimu zifanye nini? Zitolewe maelezo ambayo nafikiri yapo. Ofisi ya katibu mkuu inashikilia nyaraka zote za chama, za fedha, za mali zisizohamishika, za nini. Ni vitu vya kutolewa ufafanuzi. Mali za nyingine kisheria, mali za chama zote ziko chini ya baraza la wadhamini. Ni vitu ambavyo vina maandishi, vimetolewa na maandishi. Na kama ili kuwatoa wananchi wasiwasi na wanachama, ni vizuri tu zitolewe, nyaraka zionyeshwe, tusonge mbele. Lakini kusema kwamba wametusema vibaya, kwa hiyo tunaweza, hamna, hatujawahi kusemwa vizuri hata mara moja ninavyokumbuka mimi.
Pia kuna taarifa ambazo zinazungumza kwamba chama chenu kinaongozwa na mtu mmoja, kwamba Philemon Mbowe akisema hiki wanachama wote twende. Hilo nalo lipo. Unalizungumziaje hili?
Kama ambavyo mnafahamu mnaofuatilia siasa za chama chetu, miaka miwili iliyopita tulikuwa na mjadala mkubwa sana, maridhiano, mnakumbuka? Msimamo wa mwenyekiti ulikuwa mimi siachi maridhiano kwa namna yoyote ile, lakini kulikuwa na kauli ndani ya chama kwamba hapa tunaliwa hapa, na baadaye mwenyekiti mwenyewe alibadili msimamo akasema, nilikosea. Wale waliokuwa wanasema hapana walikuwa sahihi. Kwa mtu akikwambia kwamba kauli ya mwenyekiti wetu ndio kauli ya mwisho kwenye chama, nafikiri kwa mfano huu tu, wa maridhiano, naweza nikatoa mingine mingi kwa nani, lakini hii peke yake inakuonyesha kwamba sisi sio nini, sio chama cha mtu mmoja.
Na huyu ni Tundulisu ambaye ni mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Umeshamsikia yale ambayo yeye ameyanena. Je, mtazamo wako ni upi kuelekea uchaguzi mwaka 2025? Drop comment pale, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, naomba basi usubscribe tunapokuwa tunaleta habari kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante.